Mabadiliko ya tabia nchi ni janga linalokuwa kote duniani. Tumeshuhudia ongezeko la joto na mvua ya muda mfupi yenye adha kubwa, jua kali kusababishwa kukauka kwa majani na kukosekana kwa malisho ya wanyama na kadhalika. Haya yote yanasababishwa na matumizi ya nishati kisukuku au nishati inayozalisha gesi joto, na moja ya nishati hizi ni makaa ya mawe.
Haya ni makaa ya mawe, ni nishati kisukuku. Unapoichoma hutoa gesi joto, na gesi joto hiyo huwa na uwezo mkubwa wa kushikilia joto na hivyo kuongeza joto la hapa ulimwenguni. Kwa huku Ruvuma makaa haya hupatikana chini. Kwa hiyo mitambo imekuwa ikichimba makaa kwa mfumo wa au shimo lililo wazi wanaita open pit, au kwa shimo la ndani wanaita underground pit, ambapo mitambo huingizwa ndani kwa mita kadhaa chini kwenda kutafuta makaa na huchimba na huleta juu.
Tanzania imeshuhudia ongezeko la uchimbaji wa makaa ya mawe. Moja kati ya sababu kubwa ikiwa ni kama chanzo cha nishati kwa viwanda. Katika hali hii, Tanzania imejikuta ikinufaika kutokana na mahitaji haya, hivyo kuchochea ongezeko la shughuli nzima za uchimbaji wa makaa ya mawe. Mkoa umejivunia kupata faida kutokana na madini haya.
Tupo halmashauri ya wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Ni halmashauri ambayo ina utajiri mkubwa sana wa rasilimali ya makaa ya mawe, na makaa ya mawe ni sehemu ya madini ya nishati. Na Tanzania ina madini mengine ya nishati mengi ikiwemo uranium, kuna gesi pia, gesi asilia mkoani Lindi na Mtwara, na zote hizi ni sehemu ya nishati au ni sehemu ya rasilimali za nishati ambazo Tanzania imebarikiwa nazo.
Mwanzo wa mgodi huu bwana mheshimiwa, nilipokwenda kuchunga ng'ombe mimi nikakuta moto unawaka kwenye mkaa, si mchezo. Nikaanza kuusogea ule moto, nilikuwa na kijana wangu mdogo. Nikamwambia twende kwanza pale, kuta mkaa unawaka moto. Nikarudi kijijini hapa kumuona mwenyekiti, mwenyekiti mwenyewe kisomo chake kilikuwa kama cha kwangu. Nikamwambia kuna hali hii polini kule, akanidharau, nikaona hapana. Nikaenda kwa mama moja aitwa Mama Tarafa, alikuwa Teresia Magama. Nikamfuatia, akamwambia kule polini kuna hili na hili na hili na hili. Mimi naona mkaa unawaka moto.
Mgodi kweli una watu wengi wengi sana, na biashara kwa kweli, kwa mwaka jana biashara ilikuwa ni nzuri, watu walikuwa nje, biashara ilikuwa ni nzuri, tulikuwa tunauza.
Tukileta biashara zetu hapa Ruanda kidogo na sisi tunapata hela matumizi. Manake mgodi huu na sisi kidogo tunafanya nini? Tunafaidika.
Kijijini hapo walifaidika, lazima niseme ukweli, mimi nimezoea kusema ukweli. Walikuwa wanatoa kijijini hapa walau shilingi 500,000 kila mwezi. Wafaidike, wana ofisi faidike, wafanyie shughuli.
Wakati faida za kiuchumi zikiwa zimeongezeka, hali ya mazingira imeendelea kuzorota. Matumizi ya vilipuzi yameongezeka pia. Hii imeonekana katika vijiji kama Paradiso, kata ya Ruanda, ambako shughuli za uchimbaji zinafanyika. Shughuli za uchimbaji kwa ujumla zimezalisha vumbi linalosambaa na kuingia katika nyumba za wakazi walioko jirani pamoja na wale walioko mbali na barabara kuu.
Kwanza barabara, alafu na mazingira ya mgodi yenyewe mavumbi sana. Yaani kuna vumbi hata ukisikiza sauti yangu, yaani muda wote ni unaumwa tu kifua tu. Unaona? Barabara vumbi, alafu na mazingira yenyewe ya mgodi kuna vumbi sana.
Tukija kwenye makaa, mfano kama hii barabara yetu, maana ni wanafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kuna baadhi ya magari hawafungi vizuri turubai, makaa huwa yanamwagika, gari likipita la kwanza la pili, mkaa ule unasagika, linatengenezeka, inakuwa ni vumbi. Lile vumbi kadri magari yanavyozidi kutembea linapaa kwenye majumba. Kwa yani unaweza ukaachia kitu bahati mbaya, vumbi likajaa au maji yale unavyoenda kukoga unakuta yanakudhuru.
Walihamisha mtaa, lakini saa hizi kuna mtaa ambao bado unapata shida sana, ambao ni hiyo mtaa wa Liombo. Saa hizi kiufupi naweza nikasema tunaishi piti, hatuishi tena kama kijiji, Tunaishi piti. Na maana ukifika hapo juu, ukisimama tu hapo juu, angalia upande wa pili, kila kinachotendeka unakiona. Wakilipua hata huu upepo, kwa mfano saizi hiki kiangazi, upepo ukipita tu vumbi lote linakuja kwetu. Hebu tuangalie hivi, hizi familia ndogo ndogo zinapata shida, zina malazi ambayo milipuko ya bila hata kuweza kutarajia. Kuna milipuko inatokea mara kwa mara, mtu hada anajiuliza hivi ni hame mwenyewe au nifanyeje, pabila kupenda, pabila ridhaa.
Unaona hii nyumba ilikuwa ni ya mzee wangu mimi. Mzee wangu sasa hivi ni hayati, lakini alikuwa mwalimu mratibu, anafundisha hapa. Alijenga nyumba hii kubwa sana hii, lakini kutokana na mitetemo hii nyumba unayoiona hii sasa hivi imeshuka.
Watoto wanalagaiwa tu, hawamalizi shule. Wakifikia form 2, form ngapi, wanajazwa mimba, wanatelekezwa, wanakimbia. Kwa hiyo mimi nafikiri huu mgodi hautusaidii kwa watu wa Rwanda, kwa mimi ninavyoona, kwa sababu ni mwananchi wa hapa Rwanda.
Mabinti wetu wakimaliza darasa 7 au wakianza form 1 kufika form 2 wanadanganywa sana hapa Rwanda. Wakifika hapa Rwanda, madereva wanawadanganya, wanaofanya kazi pale wanadanganya wale watoto. Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie.
Tunalima mazao hususani mahindi, ndio tunalima sana. Mkoa wa Ruvuma, kata Kilagane, mahindi tunalima sana, lakini mahindi yetu yanakosa soko, yanakuwa yana vumbi jingi kupitia makaa ya mawe. Kwa mfano sijavuna, gari zinapita hapa, naenda navuna mahindi yangu napeleka sokoni, naambiwa mahindi yako hayafai.
Ni mkulima wa matunda ya machungwa, ndizi na serika na haya madini. Machungwa yangu hayazai vizuri, wakati nyuma bado madini haya hayajapatikana yalikuwepo yanazaa vizuri.
Lakini sababu zote zinakuja kwa ajili tu ya wageni ambao tumewapokea Tanzania leo wanafanya biashara makaa mawe. Hiyo kwetu imekuwa kero, na sijajua hawa wageni ni waongo au namna gani. Tunapokaa kuongea nao kwa maakili wao, wanatuambia kwa kuwa nyie ni wazao, basi mtapata vitu vifuatavyo: labda mtajengewa sekondari, mtajengewa shule za misingi, mtajengewa nyumba za waganga. Tukajua kwamba ni heri, lakini kumbe tumedanganywa. Hakuna cha jengo la aina yoyote, hakuna ukarabati wa barabara kwa namna yoyote, hasa kwa kiwango ambacho tulichokubaliana cha changarawe au lami. Kwa hii ni vitu ambavyo vinatuletea shida.
Pale huu mgodi watu napata mahoma makali sana, hasa kwenye mapafu. Nikiambiwa kilipoa pale vumbi uwe hapa, mitetemo ya nyumba ilivyopasukana, tuanzie toka chini, nyumba zimepasukana ovyo ovyo.
Hasa kwa sababu jamii kubwa inayoishi jirani na machimbo kwa sasa imekuwa ikipata changamoto za vumbi, na wengi wamekuwa wakieleza hiyo kama changamoto kuu, changamoto za barabara kwa sababu usafirishaji unatumia malori yenye uzito mkubwa, na hivyo barabara zimekuwa katika hali ngumu kidogo, na hivyo jamii zinazoishi jirani na migodi zinashindwa kuelekea mjini, jamii za mjini zinashindwa kufika kijijini.
Ningependekeza kwamba mgodi uwe na barabara zao binafsi au hiki kituo cha mauzo kihamie ndani ya mgodi wenyewe makaa yanapotokea.
Mimi ni dereva, sababu before ya hapo kuwepo kwa mkaa tulikuwa tunaenda na kurudi kwa masaa machache kwa magari madogo. Kwa sasa hivi unaweza ukatumia muda mwingi. Hata hivi na ukikodi usafiri binafsi private, yani upeleke, gharama zimeongezeka kutokana na barabara. Barabara sio rafiki kwa sasa hivi.
Mimi nilichokuwa naomba na kushauri serikali yetu ya Tanzania, kama wana uwezo wa kutusaidia, kwa sababu hii njia ni njia kubwa sana, inaenda kutoboa mpaka ng'ambo ya pili, unaweza kufika, unaenda ukaenda mpaka Njombe kupitia hii barabara. Kwa hiyo kwa sababu walisema wanatengeneza kiwango cha lami, lakini toka walivyoanza kuahidi wanatengeneza kiwango cha lami mpaka leo hii. Kwa hiyo kama inawezekana ngazi za juu ziweze kuingilia kati na kutusaidia sisi kama wananchi.
Hiyo aina hii ya uchimbaji ni uchimbaji wa shimo au open pit, na ardhi ambayo ilikuwa hapa awali inaondolewa na kutengeneza mlima wa ardhi kama huu ambao unaonekana huu upande wa pili ambapo ninaelekeza mkono wangu. Kwa hiyo udongo uliokuwa hapa umetolewa na kuwekwa hapa. Hii ina athari mbili. Moja, uoto wote ambao ulikuwa hapa unafunikwa Na huo mlima wa udongo na uoto wote ambao ulikuwa upo juu ya eneo hili pia unatolewa ili kupata fursa ya kuchimba. Sasa uchimbaji umefanyika kwenye eneo hili, wanachimba tu. Wakishachimba wanachukua makaa ya mawe yaliyopo hapa ndani, wanayasafirisha kutoka hapa kwenda kwenye eneo jingine, eneo ambalo wao pia wamepewa kibali cha kuweka au kwa ajili ya kuhifadhi au kwa ajili ya kuchakata. Tofauti na tulichotarajia, tulitazamia mwenye kibali cha kuchimba mara baada ya kukamilisha uchimbaji kwa sababu zozote zile, au awe amesitisha au amekamilisha uchimbaji, basi atafukia lile eneo na kulirejesha katika hali ya awali. Lakini tunapofika hapa, kwanza upande wa juu hatuoni kibao chochote kinachoonesha ya kwamba hili ni eneo la hatari. Hatuoni kibao cha aliyekuwa anafanya shughuli za uchimbaji, lakini tunakutana tu na eneo ambalo liko wazi, hatarishi kwa watoto, kwa mifugo, kwa wakazi wa kijiji hiki. Na hilo eneo, bahati mbaya zaidi, kutokana na mvua ambazo zilinyesha mwaka huu, hilo eneo nalo limehifadhi maji. Lakini tukumbuke shughuli za uchimbaji zilihusisha upigaji wa baruti kwenye eneo hili. Kwa hiyo si maji tu ambayo tunayaona hapa, ni mchanganyiko wa kemikali, shughuli zilizofanyika pamoja na makaa ya mawe. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukaona ya kwamba kwa kiasi fulani haya maji yapo, yanaweza ukaona kwa baadhi ya maeneo unaweza ukaona hadi chini, lakini kwa kweli ni maji ambayo yana kina cha kutosha tu kama ambavyo unashuhudia. Kwa hiyo ni maji mengi, sio maji kidogo, na hii kwa kweli ni hatari. Tukumbuke ya kwamba haya ni makaa yanayoenda kutumika kuzalisha nishati. Nishati ya umeme kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini kwetu hapa Tanzania sehemu kubwa ya watumiaji wa haya makaa ni viwanda vya saruji ambavyo vinatumia hii kama sehemu ya malighafi za nishati kwa ajili ya uzalishaji wa saruji hiyo. Lakini pia sehemu ya kinachozalishwa hapa hutwaliwa na kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo unapofika kwenye mji kama wa Songea pale unakutana na maroli mengi yenye ujazo tofauti ambayo hubeba makaa haya kuyapeleka nje ya Tanzania na wakati mwingine ndani ya mikoa ambayo inapatikana hapa Tanzania.
Makala hii imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuangazia nishati hii chafuzi, ikilenga kutoa taarifa kwa wadau na kuhimiza serikali kurekebisha mienendo, hasa tunapojinasibu kama nchi iliyo mstari wa mbele katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Bahati njema sana Tanzania imebarikiwa madini ya kimkakati, wengine wanaita madini ya kijani, wengine wanayaita madini ya mpito. Kuendelea kutafuta pesa au kujenga uchumi kwa kuvuna nishati kisukuku kama hizi ambazo tuna makaa ya mawe. Kwa kweli ni kinyume sana na matarajio ya wadau wengi, hasa wadau wanaopigana dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunatakiwa tuhame kutoka kutumia nishati hizi au kuwa wadau wa nishati hizi, tuhamie kwenye hizo nishati safi, nishati za mpito na kuifanya kuwa na Tanzania ya kijani. Maana sisi ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa letu, na tunavyolinda mazingira yetu basi tunakuwa tumefanya uamuzi mwema kwa vizazi vyetu. Tunaporuhusu uharibifu wa aina yoyote ile, tunakuwa hatujatenda haki kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, hatujatenda haki kwa watu wa mataifa mengine, hatujatenda haki kwa wanyamapori, kwa misitu, na ni makosa kwa kweli, ni makosa ya kimazingira na ni makosa kwa uhai wetu.